Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Makutano wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Uzima wa milele na wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, taifa letu limeingia kwenye safari ya maadhimisho ya msiba mzito, msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu. Tunapoomboleza tutiwe nguvu na imani yetu, imani yetu katika Kristo, katika Kristo ambaye Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimwamini, alimfuata, alimshuhudia na kumtumikia. Kwa hiyo nawaalika, tunapokuwa kwenye majonzi, tufarijiwe na kutiwa nguvu na neno la Mungu. Katika somo letu la kwanza la leo kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, tumesikia kwamba roho za wenye haki zimo mikononi mwa Mungu. Niwaalike tujiulize, hivi mtu mwenye haki ni mtu wa namna gani? Kwa kifupi sana, mtu mwenye haki au mtu wa haki ni yule ambaye yuko tayari kuwapa wengine mastahili yao. Na kuhusu mastahili, yako mambo ambayo ni mastahili ya Mungu kutoka kwa mwanadamu na thabiti. Lakini pia mtu wa haki anayo mambo ambayo anapaswa kuwajalia au kuwatunukia wanadamu wengine. Kama ya tatu, mtu mwenye haki anayo majukumu ambayo anapaswa kuyatekeleza kumhusu yeye mwenyewe, yaani kwa nafsi yake, kama vile kujitunza, kujiheshimu, kuwajibika na mambo kama hayo. Ndugu zangu, hayati John Joseph Pombe Magufuli Alikuwa mtu wa imani na mtu wa haki. Alimpa Mungu yale yaliyompasa kama kiumbe wake, aliwapa wengine mastahili yao, na pia akajipa mwenyewe yale ambayo ni mastahili yake kama kiumbe wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunayo kila sababu ya kuamini kwamba anastahili kuombewa kusudi Mwenyezi Mungu Baba wa huruma amsamehe chochote kilichopungua katika majitoleo liko la milele. Katika somo la Injili tumemsikia Yesu akisema wote aliompa Baba watakuja kwake na kwamba hatampoteza hata mmoja. Hayati John Pombe Magufuli aliunganishwa na Kristu alipobatizwa, na kwa nguvu ya ubatizo wake leo tunamuombea kusudi Mungu amjalie kuwa na amani, ajalie kuwa na amani, liendelee kuonja utawala wa haki, liendelee kujituma katika kushughulikia usitawi na maendeleo ya raia wake wote. Aidha, tunapomwombea Rais John Pombe Magufuli aliyeaga dunia, tunatambua kwamba anayemrithi, yaani Mama Samia Suluhu, ambaye jana aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa rais wa nchi sio kazi rahisi, ni jukumu zito. Tuna wasiwasi kwamba anaielewa nchi, anaifahamu. Lakini kwa kuwa nimesema jukumu la kuiongoza nchi ni jukumu zito, na waalikeni pia tumweke katika sala, tumpe ushirikiano na kushikamana naye katika kutafuta usitawi na maendeleo ya kila raia wa nchi hii. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa pole kwa Mama Janet Magufuli na familia yote ya marehemu John Pombe Magufuli. Tunawatakieni moyo mkuu, mkisukumwa na imani yenu mnapopita katika kipindi hiki kizito cha majonzi. Na pole kwa rais wetu Mama Samia Suluhu, baraza la mawaziri, wabunge na raia wote. Natoa pia pole kwa raia wote wa nchi hii ambao bila shaka wameguswa na msiba huu. Ndugu zangu, tutiwe moyo na neno la Mungu, kwani tunaamini kwamba Kristo aliyekufa na kufufuka pia ni tumaini letu la ufufuko. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, tusimame ili tukiri imani yetu, imani aliyoikiri.